Wake kwenye taarifa zetu zifuatazo. Mbali na hayo, Wizara ya Elimu imetakiwa kushirikiana na sekta ya afya na washikadau wa usafi wa hedhi ili kuhakikisha wanafunzi wa kike shuleni wanapata sodo kwa wakati ili kuhakikisha elimu yao haitatatizika wakati wa hedhi. Wakizungumza hapa jijini Nairobi katika hafla ya Consumer Choice iliyozitunuku kampuni mbalimbali zilizofanya vyema kwa kuitumikia jamii, washikadau wamesema idadi kubwa ya wasichana wadogo hukosa kwenda shuleni kutokana na ukosefu wa sodo, hali inayosababishwa na umaskini katika jamii. Aidha, washikadau wa kampuni ya utengenezaji sodo ya Softcare ambayo ilituzwa wametaja ujumuishaji wa wote na kumthamini mteja wao kama mojawapo wa vigezo vilivyowapa ushindi.
We are engaging in menstrual health education through also our social platforms, through in-person donations, and where we invite professionals to actually engage in these young girls, because most of them actually, in terms of affordability, Softcare, we have gone far and beyond to make sure that our products are affordable.
Our products are quite versatile. We cater to everyone, including people with different sensitivities, children with different sensitivities. So we try to take care of everyone involved.
We listen to our customer. We take consumer feedback very seriously. And we are great. So far we've come over 5 years manufacturing in Kenya.
Na mtazamaji, tukiendeleza taarifa